Ikiwa ni muda mrefu kidogo umepita tangu kutokea kwa tukio la kusikitisha la mauaji ya mtoto mwenye ualbino ambaye alifahamika kwa jina la Noela Asimwe Novat. Sasa unaambiwa kwamba kesi ya mauaji ya mtoto huyo inayowakabili watuhumiwa 9 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba, ambapo matokeo ya vipimo vya afya ya akili ya mshtakiwa namba 1 Padri Elipidius Rwegoshora kwa mujibu wa ripoti iliyosainiwa na daktari wa hospitali ya Isanga Dodoma ni kuwa mshtakiwa huyo hana changamoto ya afya ya akili. Hayo yameelezwa na jaji wa mahakama hiyo Gabriel Malata mbele ya mahakama kabla ya usikilizwaji wa shauri la kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe katika mahakama hiyo kwa hatua ya awali. Jaji Malata amesema kuwa ombi hilo liliwasilishwa na upande wa utetezi wa mshtakiwa namba 1 mnamo Oktoba 25, 2024 na mahakama kuridhia na kutoa amri mshtakiwa huyo kupelekwa Isanga kwa ajili ya vipimo. Jaji Malata akisoma taarifa hiyo amesema kuwa Bwana Elipidius Rwegoshora hajaonyesha dalili yoyote ya kuwa na ugonjwa au matatizo ya akili na kuwa swala la kutokuwa na akili timamu halikubainishwa kitabibu. Kwa upande wa jamhuri, wakili wa mashtaka wakiongozwa na wakili wa serikali Ajuae Bilishaga pamoja na Agne Awino na Matrida Asei wameeleza kuwa kielelezo hicho cha taarifa za vipimo kitumike katika shauri hilo kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Aidha, mshtakiwa namba 3 Nurdin Masudi amekana jina hilo kuwa sio jina lake licha ya kukiri mbele ya mahakama kuwa yupo mahakamani hapo kama mshtakiwa namba 3 na kusomewa shtaka. Washtakiwa wote 9 wamesomewa shtaka la kuua kwa kukusudiwa kwa mujibu wa kifungu cha sheria ya 196 na 197 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022 na wote kukana shtaka hilo. Katika kesi hiyo, jumla ya hoja 21 za kubishaniwa na kutobishaniwa zimeibuliwa katika mahakama hiyo na mawakili wa serikali. Baada ya usikilizwaji wa shauri hatua ya awali, usikilizwaji umekamilika na sasa inaenda kusikilizwa kesi ya msingi. Katika kesi ya msingi kwa upande wa jamhuri wameorodhesha jumla ya mashahidi 52, vielelezo vya maandishi 27 na vielelezo halisi 10. Sasa kama ambavyo nimesema hapo kwamba majibu ya Padri Rwegoshora yametoka ambapo inasemekana yupo timamu, hana matatizo yoyote ya akili. Comment ni nyingi sana kufuatia kesi hii hapa ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat. Comment ni kama ifuatavyo. Moja kati ya wadau wameandika, huu upadri nani alimpa daraja huyu? Mtu mwingine ameandika watu wangeshangaa, anaendesha gari zuri, nyumba nzuri, kumbe muuaji tu. Well done daktari wa Mirembe. Mtu mwingine ameandika, huyu jamaa anawazungusha zungusha, yupo fiti sana. Mimi nilitulia maana kijijini alikuwa msumbufu tu. Mtu mwingine ameandika, kwanza nani alisema kwamba ana matatizo ya akili au alikuwa anajitoa tu ufahamu? Mtu mwingine ameandika, endeleeni kuwaamini hao watu wenu mkijua kweli wanaijua dini. Mtu mwingine ameandika, congratulations team Mirembe Hospital, huyu anyongwe tu. Mtu mwingine ameandika, hiyo ndiyo kazi ya madhabahu, kubariki au kulaani, huwezi fanya mchezo na Yesu. Amejitekenya mwenyewe na amejiteketeza mwenyewe. Mtu mwingine ameandika, kwa hiyo alijizima data. Mtu mwingine ameandika, oh, alijua dokta atamsaidia aseme yeye ni chizi, dokta ameikataa hiyo dhambi, ale nyundo atulie. Mtu mwingine ameandika, sasa kesi iendelee kama kawa, mwana kulipata mwana kulipata. Mtu mwingine ameandika, kikombe hakikimbiki hichi unacho dadeki, uluke juu uluke chini. Mtu mwingine ameandika, kwani alijifanya mwehu? Mtu mwingine ameandika, mwacheni huyo padri, kamuua nani kama sio ujinga tu wa kuharibu maisha ya watu. Mtu mwingine ameandika, Mungu yuko live, anaenda, damu ya Asimwe inamlilia hadi vipimo vya pili amekutwa na akili zake timamu. Mungu amwandalie adhabu itakayomfaa. Sasa padri ni mzima wa akili, na miongoni pia mwa watu ambao ni watuhumiwa wa kesi hii hapa ni baba mzazi wa binti huyo. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.